Yeah, yes, Wanjala. What is out of order?
Amepewa nafasi yule bwana.
Give Wanjala.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, the person who is accused, whom we are debating, was supposed to be here by 5. It is 7 minutes past 5.
He actually is.
Mr. Speaker, can we bar him from coming because he's late?
Order, Wanjala, he is already here. Yes. Migori Women Rep. Give to Fatuma. Yes. I looked for you to speak. You had gone out.
Thank you, Honorable Speaker. Thank you, Honorable Speaker.
Yes,
Kindly protect me, Mr. Speaker. I can't be heard, Mr. Speaker.
Order.
Thank you, Mr. Speaker.
Order. Order.
Excuse me, Honorable Member. Please give me time to speak. Mr.
Order.
Speaker, thank you for the opportunity you have given me. And as I stand here as a Muslim, I don't know when I'll die. In case I die before the impeachment time, I vote yes, Gachagua must go. Mr. Speaker, I will take you to the Bible, Proverbs 23:10, verse 11. And it says, please keep quiet. And it says, don't move an old stone that marks a border, and don't take fields that belong to the orphans. God, their defender, is strong. He will take their side against you. I want Gachagua to know, the former deputy president of Kenya should know that when you touch anything of the orphans, it is not Kenya Kwanza, it is not Azimio, but it is God Almighty that will pull the fire on you. I will return to the Quran. The Holy Quran in Surah An-Nisa said, surely those who eat up property of the orphans unjustly, they only eat fire into their bellies, and soon they will enter a blazing fire. I am telling the former deputy president of Kenya that you have eaten fire into your belly, and the fire will surely burn you. Mr. Speaker, as I finish, Mr. Speaker, I have heard that the deputy president has 21 lawyers. How much does the deputy president earn to have 21 lawyers? And I understand each lawyer is paid 10 million. And I'm telling Kenyans, it is your taxpayers' money.
Your time is up. Ruweida. Honorable members, we are order. We are coming to an end. Order, honorable members. I've given the floor to member for Lamu East.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, umoja wa taifa ni muhimu sana, na vile ilivyofanyika na naibu wa rais ilionekana kwamba hakuna umoja. Nataka ieleweke kwamba watu wa mlima wanaishi sehemu zingine. Kule kwangu Kiunga niko na watu wa mlima, na kile wanachoona zaidi ni sand dunes. Hawaoni mlima, wanaona bahari. Nataka niseme ile kuzungumzia kuhusu NIS ilikuwa ni grave mistake. Wamekosea sana. Afadhali angetaja Nurdin kama ako na shida naye kuliko institution ya NYS. Ni kutufanya sisi tukae dhaifu katika maadui zetu. Kwa mfano Al-Shabaab wataona vipi sisi kama tuko weak? Ingine nasema ukiwa unatukana mwanamke, na tena hii ikuwe kwa mtu yoyote yule anatukana mwanamke, ajue mwanamume yote anatukana mwanamke, mashimo yako saba kwa kila mtu alioumbwa. Wanaume wanayo, wanawake wanayo. Kama ni malaya basi ni wote wanaweza kutumia kwa malaya. Hii jina ya malaya nimechoka kusikia. Ingine naulizwa mashimo ni haya mawili ya pua, ya masikio, ya mdomo na yale mengine mawili.
Order. You already spoke to that.
Kila mtu ako nayo.
What do you want to speak again?
Ingine nataka niseme, sisi tunafundishwa Kiislamu kuheshimu wajane na mayatima. Ikiwa kuna mtu haiheshimu majane na mayatima, basi hairuhusiwi kidini yetu. Asante Bwana Spika.
Order. Member for Kipipiri, take your seat.
Yes, Milemba.
Honorable Speaker,